Za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Ngoja anakuja. Asas Milk, flavors of life. Kwa sababu dini yetu ya Kiislamu pamoja na maadili yetu yanaendana na wakati na inatupelekea kufanya maamuzi pamoja na kumtegemea Allah. Tunawaletea jinsi ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona kwa idhini ya Allah. Daima osha ama nawa mikono yako na uso wako kila wakati unapopata nafasi. Jaribu kuepuka sehemu zenye msongamano mara kwa mara. Jiepushe kushikashika vitu ambavyo vinashikwa na watu wengine kila mara. Weka nafasi ya kutosha baina yako na wale unaozungumza nao ana kwa ana. Kabla ya yote haya, usisahau kusoma na kuzielewa aya na hadithi katika dua alizokuwa akizisoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
الله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.
أعوذ بالله وقدرته من شر ما ذرأ وبرأ. اللهم إنا نعوذ بك من الجذام وسيء الأسقام. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chako, kipindi cha Fatwa za Mitandaoni, kipindi ambacho kinakufanya wale ambao hawakuweza kujibiwa maswali yao kupitia moja kwa moja kupitia simu, ambao wameweza kututumia message wakauliza maswali mbalimbali ambayo yanawatatiza katika dini na vile vile katika mambo mengine yote, ambapo tunajibu hapo moja kwa moja. Kumbuka kipindi hiki huwa hatupokei simu yote, bali tunasoma jumbe peke yake kupitia njia za Facebook ama vile vile njia za WhatsApp na vile vile njia za Instagram na nyinginezo ambazo zipo katika channel hii ya Africa TV2. Naye Sheikh wetu ambaye ndio anajibu maswali yote ambayo mnayaleta nyinyi wapenzi watazamaji, Sheikh Hamza, pengine kupata nafasi kwa watazamaji wetu kabla tujaendelea na maswali yaliyokuja wiki hii.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahji ila yawmiddin wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Natumai wapenzi watazamaji wameweza kuitikia salamu hizi na mimi nimeitikia kwa niaba yao. Sheikh, moja kwa moja maswali ambayo yalikuja katika wiki hii na ambayo yataulizwa pengine na watazamaji ambao wanatutazama sasa hivi. Mmoja, swali la kwanza ambalo linaanza leo inasema: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi Khalid niko Kagera. Mimi nauliza vipi kama ulikuwa na mke alafu ukamfumania na madawa, mara ukamfumania gesti, kisha huyo mke akaondoka mwenyewe, na huku hujammalizia mahari yake.
Je, mwanamume afanye nini juu ya hilo? Yaani mke amemfumania mpaka kwenye gesti, amemfumania na madawa ya kulevya, baada ya mke akaenda kwao na yule mume alikuwa hajamaliza mahari yake. Sasa nauliza hapa hukumu yake iko vipi katika masala mazima ya mahari na hiki kilichotokea?
Mahari lazima ilipe muda kuwa tayari alisha muoa, wakafunga naye ndoa, wakaishi naye na akakutana naye kwa mwili hata kwa siku moja. Tayari ile inalazimu amalizie mahari yake na ni wajibu wake juu yake. Hili la yeye kuondoka ni jambo lingine na mahari ni kitu kingine. Tayari kile ambacho kinamwajibisha atoe mahari alishakipata, kwa lazimika atoe ile mahari, na ni haramu mtu kumdhulumu mkewe mahari ambayo alishamwahidi atampatia. Kama ilikuwa ni ya deni, basi anatakikana alilipe lile deni. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekemea vikali yule anayefariki na ile hali ana deni la mahari. Kwa hiyo kuna adhabu kali kwa yule ambaye atafariki na ile hali ana deni la yule mke, iwe ametengana naye au bado yuko naye hai, yani kwa maana ameishi naye mpaka akafariki, bado walikuwa na ndoa, basi kama una deni la hiyo mahari, wewe una shughuli kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa nataka
Sasa ikiwa mwanamke amemdhulumu mwanamume kama hivi alivyosema, ndio amefanya khiana.
kafanya khiana. Hili la khiana aliyoifanya
Sasa anasema na mimi simlipi mahari yake kwa sababu amenidhulumu.
sio malipo yake, kwa sababu hili la alilolifanya ni chafu na halifai katika sheria. Na kama ni kitu, kama angekuwa na mashahidi wanne ingekuwa imesimama hadi kwenye nchi ambazo zina mahakama ya kadhi. Lakini kwa kuwa kwa mfano ni Mtanzania huyu, sisi hatuna mahakama ya kadhi, unaweza kufanya liani kwamba bana wanaapizana, mimi nimekuona na wewe hujaniona. Yule atakayepinga basi ndio inakuwa ni firaqi bainahuma.
Ndio. Wanamwachia Allah wahukumu baina wao wawili.
Ewa, hiyo inaitwa liani.
Okay.
Kula atalipa kwa sababu tayari alishakutana naye kimwili huyo.
Lakini mahari lazima alipe. Sawa sawa. Shukran sana Sheikh.
Naam.
Nadhani mpenzi mtazamaji, jibu hilo umelipata kabisa kuwa lazima ulipe mahari hata kama umempata mke wako alikuwa vipi, lakini dhambi hili halimaanishi kwa wewe hufai kulipa mahari yake. Kwa hivyo mahari iko pale pale na ni deni lako ambalo lazima ulilipe kulingana na Sheikh alivyojibu. Sheikh, kuna mwingine hapa anasema kuna dalili gani inahusiana na kunutu wakati linapozuka balaa kama ugonjwa mripuko, ikishajihiana na hili janga la ugonjwa uliokabili dunia hivi sasa la corona?
Masala ya kunuti, kuna kitu wanaita kunuti nawazil, kunuti ambayo inaendana na matukio ambayo yameshuka ya pamoja, janga la pamoja, kama ni tatizo la pamoja.
Ndio.
Wanachuoni wamekhtalifiana kuhusu matatizo haya, kwa mfano ya maradhi. Kunao ambao wanatolea mfano kipindi cha Umar bin al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu warda, kulitokea taun, maradhi ambayo ni ya taun yalienea katika mji fulani kipindi cha ukhalifa wa Umar bin al-Khattab. Lakini Umar bin al-Khattab hajaamrisha misikiti isome kunuti kwa sababu ya maradhi yale ambayo yalikuwa yametoka kipindi kile, bali ilifuatia kauli ya kwamba watu wasitoke, wale ambao wako katika eneo ambalo kulikuwa na yale maradhi na wale ambao wako nje ya eneo ambalo lina maradhi wasiende sehemu ile ili wasiambukizwe. Hii ni upande wa wale ambao wanaona kwamba muda wa kuwa paliwahi tokea maradhi kipindi kilichopita hapajaamrishwa kunuti, basi kunuti haihusiani na maradhi. Na wakasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba yeyote atakayefikwa na maradhi au ardhi itakayofikwa na maradhi, watu wale hawatakiwi kutoka katika ule mji, na nyinyi ambao hamjafika hamtakiwi kutoka katika ule mji.
Ndio.
Na tauni inaweza ikawa ni adhabu na ni ukuba, lakini ikawa pia ni rahma kwa waumini. Rahma kwa waumini pale watakaposubiri na wakawa na dhana nzuri kwa Allah tabaraka wa taala, hawa watu watakuwa na ujira wa shahidi.
Okay.
Kwa kipengele hichi cha kusema kwamba watakuwa na ujira wa shahidi, kana kwamba hii ni ibada na ina malipo makubwa, kwa nini tumuombe Allah aweze kuiondosha? Bado ana dalili kama hii. Lakini wale ambao wanasema kwamba kunuti ipo bado ni nazil, ni jambo ambalo limetufika na limetuteremkia, ni tatizo, hakuna wa kumwelekezea haja hii isipokuwa ni nani? Allah tabaraka wa taala, ikiwemo kusoma kunuti katika kila swala.
Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio.
Kwa hiyo ni jambo ambalo ukilitizama ni jambo ambalo mukhtalafu fi. Wale watakaoona kwamba wanafaa waombe kunuti wanazo kauli, na wale ambao wanaona kwamba hakuna haja isipokuwa mpaka yale matatizo ambayo yanafanana na yale yaliyomtokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi tutaomba vile alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwa pande zote mbili zina dalili kama ulivyosema.
Naam, naam.
Naam, shukran sana. Nadhani mpenzi mtazamaji umeweza kusikia hilo kabisa. Wale ambao wanatufuatilizia kupitia Facebook, unaweza ukatuma ujumbe wako kupitia comment pale chini, alafu tutaweza kukujibu swali lako moja kwa moja. Mmoja hapa anauliza, je, kwa mtu wa jinsia ya kike anaruhusiwa kuigiza iwapo anazingatia sharti za Kiislamu kama mavazi na mengineo, lakini anataka kuigiza kwenye filamu, kwenye nini? Je, anaweza mwanamke amepatiwa ruhusa hii? Naomba pia ulizungumzie kwa wanaume katika masala mazima ya kuigiza, Sheikh.
Kabla ya kuenda kwenye mwanaume na mwanamke, kwanza uigizaji ni uongo, ni uongo wa dhahiri, kwa sababu watu wanaongopeana. Mtu ana act kwamba kuna kitu kimemfika kitu fulani, na ile hali ni uongo. Amekufa na ile hali hajafa, amezimia ile hali hajazimia, analia huku halii. Yote mfumo wa filamu ni uongo. Sasa kwa nini tutumie uongo katika kuwaelekeza watu na wakati kuelimisha jamii?
Wanasema haya wanaelimisha jamii, ndio.
Hatuwezi tukaelimisha jamii kwa uongo. Tunaielimisha jamii kwa mambo ya kweli na ya uhakika. Yaliyo ya uhakika yanatosha na yaliyo ya kweli yanatosha. Huo ni uongo. Alafu pili, mwanamke amepewa hadhi na sitara na Uislamu. Bila shaka atakapokuwa anaigiza atachomoza kwa watu na atatakiwa aonekane. Mbali na hivyo, kuna tamayulu, kuna mambo ambayo mengi ambayo yanafuatiana yanapunguza ile heshima yake kama mwanamke. Kwa si vyema kwa mwanamke, mbali na kwamba ni uongo na ni udanganyifu kwa wao wanaoshiriki vitu kama hivi, pili inakuwa ni jambo ambalo halifai kwa mwanamke kushiriki,
Okay. Kwa hivyo hata kama atajistiri vizuri, atavaa vizuri, lakini kule kuwa ni uongo ndani yake.
haifai.
Okay. Sasa nadhani mpenzi mtazamaji, Sheikh ameweza kujibu kwa ufafanuzi zaidi.
Naam.
Kila kitu kiko wazi. Sasa ni wewe mwenyewe uangalie utaendelea kuigiza ama la. Na huu ni mtihani Sheikh, kwa sababu mtu kuna wengine hiki ndio chakula chao, huku kuigiza ndo anapata angalau ile lukma ya aisha ambayo anaweza akala kidogo na yeye akalisha na familia. Kwa hivyo ni mtihani kabisa katika masala mazima ya kumwambia mtu aache, kama vile watu wanavyoishi kwa riba.
Ni sawa umetolea mfano wa riba. Kwa hiyo kama amezoea kufanya hivyo tuhalalishe kwa sababu amezoea kufanya hivyo, la, bali tunatakiwa tumche Allah tabaraka wa taala, na Allah atakapomcha atatupa njia zilizokuwa nyepesi na ni za halali, kama ambavyo watu wengine wanaishi kwa yale maisha ya halali. Naam.
Sawa sawa, shukran sana. Swali lingine hapa anasema, assalamu alaikum, naomba kujua eti mumeo anatakiwa akulipe ujira unapomnyonyeshea watoto wake, ipo kisheria am la?
Swala la kumnyonyesha mtoto kwa mke ambao yuko kwenye isma ya mume, yuko kwenye himaya ya mume, kwa maana hajatalikiwa, Allah tabaraka wa taala anamwamrisha walwalidatu yurdhina auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma arradaa. Na akina mama wazazi wa kike wanatakiwa wanyonyeshe watoto wao takribani miaka 2 kwa wale watakaotaka kukamilisha kule kunyonyesha kwenyewe.
Ndio.
Hii ni amri ya Allah kwa mwanamama amnyonyeshe mwanaye, na huduma anayoipata kwa mume, kwa maana kula kwake, vaa yake, makazi yake na yote ambayo yanasimamiwa na mume, kama ni matibabu, kama ni lolote ambalo linamhusu mke, anahudumiwa na mume, ndio haya anatosheleza kuwa ni sehemu ya kuweza kumnyonyesha yule mtoto ambaye amempata akiwa ndani ya ndoa. Lakini Allah tabaraka wa taala amezungumza kwa yule ambaye amemtaliki mke wake na ile hali ni mjamzito. Allah amewaamrisha askinuhunna min haithu sakantum min wujudikum, wanatakikana wakae majumbani pale ambako walikokuwa wanaishi tokea mwanzo. Hawatakiwi kufukuzwa wanawake wakipewa talaka. Ni mjamzito anatakiwa akae pale mpaka hadi ajifungue, si mjamzito akae mpaka eda iishe. Sasa tujalie amejifungua huyu mtoto kutoka kwa huyu mume aliyompa,
Tamam.
Allah amewaamrisha wanaume wawape ujira. Kwa hiyo kwa huyo ambaye ametalikiwa, Allah ameamrisha kweli wanaume wawape ujira, lakini ikiwa hajatalikiwa Hana ujira isipokuwa ni yale huduma za kila siku, na mtoto anapata chakula kupitia kile anachokila mama baada ya kuwa ameletewa riziki na mume.
Lakini ikiwa Mama. Okay.
Yale anayoyapata kama ni machovu, mapumziko, anapata kupitia nyumba ya mume, na yale ambayo huduma zote anapata kupitia huyu mama ambaye amenyonya kile chakula.
Kwa hivyo ni amwangalie mke wake vizuri, lakini sio hakuna masala kuwa unamlipa.
Hewa. Hakuna ujira zaidi ya yale matumizi ambayo anatakikana ayasimamie mume kwa familia yake.
Tayeb, Sheikh, hapo hapo tu mimi ndo nauliza sasa, ikiwa ni ada ya kabila fulani mathalan kuwa wanapeana ujira,
Na kwamba ndio wanapeana ujira. Wallahi kama ni ada, yani watu wanaona mke wangu ana mambo mengi anashughulika, ngoja ni mpe kama zawadi, haiwezi ikawa ni haramu kwa sababu ni khiari.
ndio zawadi, bakshishi.
Lakini tukilazimisha ikawa ni lazima, itabidi tupate maandiko kutoka katika Qur'ani au katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Okay, sawa sawa.
Naam.
Hapa kuna swali lingine nasema, nini hukumu ya mwanamume anayemzulia mkewe kwenda kwao yanapotokea matatizo kama msiba au mzazi wake akiumwa? Anajali matatizo ya kwao tu, yani kulingana na nilivyoelewa ni kwamba mume anajali watu wa kwao peke yake, lakini upande wa mke wala hana habari yeye.
Wa kikeni hata
Sasa nini hukumu yake hii?
kwanza, kabla ya kuzungumzia kwamba ni nini hukumu, tunatakiwa tufahamu sisi kama wanaume kwamba unapooa unakuwa na pande nne umezisimika. Kuna pande mbili za kwako kwa mama yako na kwa baba yako, na kuna pande mbili pia upande wa kike, mama yake na baba yake. Kwa tayari umeshakuwa na matawi mangapi?
Ndio.
Manne. Kuna matawi upande wa mama yako mzazi, kuna wajomba na ndugu wa mama na kuendelea, na upande wa baba mzazi kuna ami, kuna shangazi, kuna nani na nani na kuendelea. Hao wote ni matawi yako. Na ukienda upande wa ukweni kuna baba mkwe na kuna mama mkwe, na wale baba mkwe anao kaka zake na mama mkwe pia anao nani ndugu zake.
Ndio.
Hao wote wanahesabika ni katika ndugu zako. Kwa wewe kama mume kile kitendo cha kufunga ndoa umeshaunganisha familia mbili kwa pamoja. Kwa hiyo anatakikana uzijali. Mbali na yule mke uliomuoa kwamba yeye anatakikana awajali familia yake na umpe nafasi ya kuwatendea haki, na wewe pia una haki ya kuwatendea haki wale wakwe zako, kwa sababu tayari kile kitendo cha kufunga ndoa ndio umeshakuwa ni ndugu. Kwa haitakikani sasa umeshamuoa wewe unamjua mkeo tu peke yako, wale wengine wote huna habari nao. Hilo ni kosa la kimaadili na halitakikani kwa mwanaume wa Kiislamu anayemwamini Allah kufanya jambo kama hilo. Ama kwa mume kumzuia mke inaweza kawa ni moja kati ya mambo mawili. Ima ni mume kuto kujitambua, au anayo mambo ambayo anayaona mabaya, ina maana labda anabadilishwa kitabia, kimaadili, anahofia hilo. Kama si katika upande huu, hataki kumzuia.
Okay.
Bali baadhi ya nchi ambazo ni za Kiislamu huwa wanawake wanashtaki, wanaweka sheria, mahakama ndio inatoa sheria, bwana, muda wako unamzuia kiholela, inatakikana kila wiki mruhusu aende kwa kiumeni, yani kwa wazazi wako, wiki ujao aende kwa wazazi wake, inakuwa ni sheria.
Wazazi wake.
Lakini muda wa kuwa hatuna sheria hiyo, inatakikana umsaidie, wataawana ala albirri wattaqwa, yani kusaidiana katika uwema na uchamungu, kwa sababu mke kwenda kwa wazazi wake ni silatu rahimi, kuunga udugu, na hii ni amri ya Allah tabaraka wa taala. Wabilwalidaini ihsana, Allah ametuamrisha tuwafanyie ihsani wazazi wawili, na hapa limetajwa jambo la kwamba ima msiba, ima kuugua. Sasa yule mama huyu mke ambao amemwoa wewe, baba yake anaumwa mathalan, anatakana umruhusu ima akamsaidie mama yake kumhudumia baba yake au mengineyo yote, hata kumjulia hali.
Ndio.
Hiyo ni sehemu pia ya kuunga udugu. Tena ni mzazi. Angalia tena tukitizama wema waliotangulia walikuwa wanawajali wazazi wa wake zao hata kama wakawa si Waislamu. Kwa mfano Asma binti Abi Bakar radhiallahu ta'ala anha wa ardaha, aliwahi kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mama yangu amekuja kunitembelea, sio Muislamu, afa abirraha, je, nimfanyie wema?
Ndio.
Mtume sallallahu alaihi wasallam, abirra ala ummiha ala ummik, akamwambia mfanyie wema mama yako. Kumbuka hapa huyu mama si Muislamu, lakini Mtume kamwamrisha huyu binti amfanyie nini?
Si Muislamu. Amfanyie wema.
Wema mama yake.
Kwa hiyo kwa mume wa Kiislamu anatakikana ampe nafasi mkewe akasalimie kwa wazazi wake, akawafanyie wema wazazi wake, kama ambavyo yeye pia naye kwa kuwa ameshakuwa ni ndugu naye awafanyie wema. Yeye tena anatakikana amhamasishe mkewe aweze kwenda kwa wazazi wake kuwafanyia wema, kwa sababu swala la kuuga udugu ni faradhi, ni lazima.
Sawa sawa.
Allah tabaraka wa taala baada ya kuamrisha tumwabudie, ametufaradhishia kuwafanyia wema na wazazi.
Wazee wawili ndio.
Kwa maana mume anatakikana amfanyie wema mzazi wake na mke anatakikana amfanyie wema mzazi wake. Kwa hiyo wewe kama mume msimamizi wa huyu mke anatakikana umpe nafasi ya kumfanyia wema mzazi wake pia. Kwa hiyo hili ni lazima, haitakikani pasina ya sababu.
Okay. Sawa sawa.
Kwa mfano, unajua kuna baadhi ya wanawake wameshikiwa akili. Ukiona sasa nitoe mchangano hapo. Kama huyu mke anayezuiliwa kashikiwa akili, hijabu yake kashikiwa na watu, ibada zake kashikiwa na watu, si tabia yake kashikiwa na watu. Kama hawapo wale watu unakuta anakwenda hovyo hovyo, huyu anatakikana azuiliwe. Na kama anakwenda kwake kwa wazazi wake asindikizwe, arudishwe, kwa sababu anaweza kumwasi Allah pasina kujali. Lakini kama si katika hao, anatakikana apewe uhuru wa kwenda kuwasalimia wazazi wake na kufanya yale kushiriki yale matukio ambayo yanapatikana kwao.
Okay. Shukran sana. Nadhani mpenzi mtazamaji umeweza kupata jibu kama hilo. Kumbuka kwamba kipindi hewani ni kipindi cha Fatwa Mitandaoni, ambapo ukiwa na swali lolote ambalo linakusumbua unaweza ukatutumia message kupitia WhatsApp namba ndo hizo hizo ambazo zinapita hapo chini. Kumbuka kwamba unaweza ukatutumia jumbe fupi yoyote kuhusiana na swali lolote ambalo linakusumbua na tutalijibu hewani. Na wale ambao wanatufuatilizia kupitia njia ya Facebook, kumbuka kwamba unaweza ukaandika swali lako kupitia sehemu ya comment, alafu sisi tutaweza kulisoma na kulijibu swali lako ambalo linakusumbua. Maswali bado yanaingia. Sheikh mmoja anasema, assalamu alaikum, ninaomba kuuliza, nilipokuwa mtoto nilipewa jina Mwanajuma, Mwanajuma Abada. Mwanajuma aliandika hivyo, na baada ya kumpata mume lile jina kwenye kufunga ndoa sikulitumia, nikapewa jina lengine ambalo ndio nimefunga nalo ndoa. Inaswihi?
Wallahi, swala la kubadilisha jina kipindi cha ndoa inabidi labda tupate ufafanuzi vizuri, kwa sababu kuna baadhi ya watu ikifika ndoa anaenda kupiga ramli, anaenda kutazamia kwa jina hili na la kwako, je, linaenda sawa? Kama ataambiwa huko alikoenda haliendi sawa, ataambiwa bwana mbadilisha hilo jina, na hii ni shirki. Na hii ni nini? Ni shirki. Kama amebadilisha jina kwa staili hii, wallahi atubie kwa Allah, atumwambie abadilishe tena jina arudi kule alikokuwa, lakini atubie Allah kwa hii shirki aliyoifanya. Lakini kama ameona kwamba hili jina nilopewa na wazazi wangu tokea mwanzo halijanipendeza, mimi mwenyewe siliridhii, bwana bora nibadilishe jina ambalo linanivutia na nimependezwa na jina fulani, ana khiari ya kufanya hilo na hana kosa lolote,
Lakini masala ya kulibadilisha wakati wa ndoa hili
halina uhusiano. Kama alibadilisha kwa staili ya ile ambayo tumeitaja ya kwanza kwamba watu wanaenda kutazamia kwanza, na hili lipo, kuna watu wanatizamia kipindi cha, kwa maana wanaenda kupiga ramli, bwana mke wangu ninayetarajia kumuoa anaitwa fulani binti fulani. Sasa je, kwa tarehe tulio kubaliana kuoana na huyu binti, je, jina lake litakuwa ni katika watu wazuri, kwa maana wana nyota nzuri au vipi? Wanaambiwa bwana, hili jina silo, badilisheni jina ndio itakuwa sawa. Anabadilisha jina. Sasa kama huyu akabadilisha kwa namna hii, amefanya shiriki, kwa maana ya kumshirikisha Allah tabaraka wa taala, na shiriki ni a'dhamu dhanbun usiya Allah fil ardh, ni dhambi kubwa ambayo Allah ameasiwa, na inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hasamehi dhambi ya yule atakayefariki na shirki, lakini husamehi madhambi mengine atakayemtakia, atakayetaka Allah tabaraka wa taala. Kwa kinachotakikana kama amefanya shirki hii, atubie kwa Allah na ajiepushe na kurudia tena hii shirki, ajutie kwa Allah, aendelee na kumcha Allah tabaraka wa taala. Jina anaweza kurudia lile lile au akaendelea nalo muda wa kuwa hayupo tena katika hiyo itikadi ya ile shirki. Lakini kama amebadilisha kupendezewa, bwana mimi jina hili lilikuwa halinivutii, sasa hivi naona ni kwa kuwa nishakuwa na mamlaka, naona niliitwe jina lingine, ana khiari ya kufanya hiyo kwa wakati wote atakaotaka, wala hamna tatizo.
Sawa sawa. Okay. Sawa, shukran sana. Nadhani mpenzi mtazamaji umeweza kulisikia jibu lako hilo. Mmoja anasema, assalamu alaikum, mimi naitwa Din kutoka Nairobi. Nina maswali mawili. Swali la kwanza, kusoma tasbih huku angalia TV kama kipindi chochote ama mawaidha ama sinema, Je, inafaa? Alafu swali la pili Sheikh, je, kusoma tasbih kwa vidole ama kusoma tasbih na tasbih yenyewe, je, ipi ina ujira zaidi? Lakini haya maswali tutajibu baada ya kurudi kutoka mapumziko Sheikh. Mpenzi mtazamaji, tupate kidogo tu tama la maji alafu tutarudi kwa ajili ya kujibu maswali yenu. Usikae mbali na runinga yako.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Bakers Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu yetu ya pili hii ya kipindi hiki cha Fatwa Mtandaoni, ambapo tunauliza tunajibu maswali ambayo mnatutumia kupitia meseji na maswali mashallah naona yanaingia barabara kabisa. Na wale ambao wanatutazama kupitia Facebook, kumbuka kwamba unaweza ukatutumia maswali kupitia njia ya comment, alafu tutaweza kujibu swali lako. Sheikh, kabla tujakuwa na mapumziko, tulisoma swali la ndugu yetu Dina hapa, alikuwa anazungumzia masala mazima ya tasbih. Tasbih ukiwa unaangalia TV, iwe ni kipindi, ni mawaidha, iwe ni sinema, iwe ni nini, je, unaweza ukaleta tasbih? Swali la kwanza. Swali la pili, tasbih ya vidole na ile tasbih yenyewe ya vile vidude ile, ipi ina fadhila zaidi?
Allah tabaraka wa taala katika Qur'an anasema inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatun li ulil albab alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Hakika katika kuumbwa mbingu na ardhi na kutafutiana usiku na mchana ni dalili na ni alama tosha ya kuwepo Allah kwa wale wenye akili. Wepi? Wale wanaomtaja Allah kwa hali zote, qiyaman wa qu'udan, wakiwa wamesimama, wakiwa wamekaa na hata wakiwa wamelaza katika kwa mbavu zao. Hichi kipande kinatuonyesha kwamba kumtaja Allah tunatakiwa tumtaje katika hali zote. Aisha radhiallahu ta'ala anha wa ardaha anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadhkuru Allah fi kulli ahyanihi, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimtaja Allah katika hali zake zote. Kwa hiyo tutizame, huyu ameuliza anasabihi Allah, anaangalia runinga, angalia TV. Sasa ametaja kitu habari mfano, lakini kataja na nini? Sinema. Sasa kama anamtaja Allah na huku anatizama kisichokuwa kiovu, kisichokuwa kibaya, anaweza akaendelea kumtaja Allah tabaraka wa taala. Lakini kama anaangalia na huku inaendelea mziki, inaendelea maasia, picha chafu chafu katika TV, anatakana muogope Allah. Na hiyo anatakana aadhimishe maneno ya Allah. Katika kuadhimisha Allah maneno ya Allah ni min taqwa alqulub, ni katika kumcha Allah katika nyoyo zetu. Kwa hiyo hatutaki kumtaja Allah na huku tuko tunashughulishwa na maasia.
Okay.
Ama kumtaja Allah, unaangalia TV habari tu ya kawaida, unaangalia mawaidha mfano kama alivyotolea mfano, hamna tatizo.
Okay.
Na inajuzu kwa sababu kumtaja Allah tumewekewa, hatujawekewa wakati maalum, bali tumepewa wasaa kumtaja katika hali zetu zote. Tunatakiwa tumtaje Allah tabaraka wa taala. Kuhusu kumtaja Allah kwa kutumia vidole na kutumia kile kifaa ambacho vimewekwa kwa idadi ya 33 33, kuna ile ya kubofya hivi, hata kwenye simu sasa hivi tunazo.
Zingine siku hizi mpaka kuna digitali ya kubofya, ndio mpaka kwenye simu
Iliyo bora zaidi ni vidole, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innaha almustantaqat, ni hivi vitaulizwa siku ya Kiyama na vitatutolea ushahidi kwamba wewe ulikuwa unamsabihi Allah, ulikuwa unamhimidi Allah, ulikuwa unamkabiri Allah, vitakutolea ushahidi. Na Allah amesema katika aya nyingine, alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim, na tutazungumzisha mikono yao, watashhadu arjuluhum bima kanu ya'malun, na itatolea ushahidi yale mliokuwa mnayafanya mikono yenu na miguu yenu.
ID ndio.
Hata aya nyingine imekuwa juluduhum, na ngozi zao zitatoa ushahidi. Sasa Mtume amesema hivi vidole vitazungumzishwa na vitatolea ushahidi. Ikiwa vitatolea ushahidi, vitutolea ushahidi kwa mema na ya kheri. Kwa hiyo ukitumia vidole ni kheri zaidi na ni bora zaidi, kwani kwanza unamuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimsabihi Allah na msabihi kwa kutumia nini? Vidole. Kwa hiyo hilo ni la kwanza. La pili, vitakutolea ushahidi mbele ya Allah na itakuwa ni bora. Ama kutumia hichi kifaa iwe ni cha dijitali kama ulivyotaja au ni hichi cha kawaida, zile nini zinaitwa ni sabha, lakini kuna vipo vilivyotengenezwa na glasi, zipo plastiki, aina yoyote unayotumia, pasina kuitakidi fadhila ya kile kitu hamna tatizo. Lakini ukitakidi kwamba chenyewe kina fadhila na kina ujira, hii inakuwa ni bid'a na ni uzushi, haipo katika dini. Ama kutumia tu kuweza kudhibiti idadi unayohitaji. Kwa mfano unataka kumsabihi Allah mara 33, kumhimidi Allah mara 33, kumkabiri Allah, kusema Allahu Akbar mara 33, ukakamilisha 100 kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, aqiba kulli baada sala, kila tukimaliza sala, kwa kutaka tu kupata idadi kamili haina tatizo. Lakini ukiitakidi fadhila na ujira na kwamba hichi ni kitu kitakatifu na ukakiheshimu kwa hali ya juu zaidi hata unavyoheshimu msahafu, hili halipo na si sahihi.
Sawa sawa, shukran sana. Nadhani Sheikh Fakhruddin
Au nimalizie kwamba ukafadhilisha hichi chombo kuliko mkono, hii sio sahihi. Mkono ni bora kuliko hichi.
kuliko ile tasbihi yenyewe.
Naam.
Sawa sawa, shukran sana. Nadhani ndugu yetu ameweza kuelewa swali hilo. Mmoja hapa anauliza, assalamu alaikum, naitwa Mama Ahyan, anauliza mfanyie akika mtu lazima mbuzi awe wa aina fulani au mbuzi yoyote?
Wallahi, ahkamu la aqiqa hiya ahkamu Eid al-Adha. Hukumu za kichinjwa cha aqiqa ndio hukumu za kichinjwa cha Eid al-Adha. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia alla yakuna maridho albayinu maradhuha, asiwe mgonjwa huyu mnyama aliye wazi maradhi yake. Alla yakuna a'raj albayinu arajuha, asiwe ni mlemavu mwenye uwazi, ulemavu ulio wazi, asiwe ni aliyekonda ukondefu ulio wazi, asiwe na kasoro hizo zilizotajwa kwenye mnyama wa Eid al-Adha. Ndivyo hali kadhalika na huyu mnyama wa aqiqa. Lakini hakuna rangi wala hakuna kimo fulani. Umri umetajwa. Kwenye kondoo anatakana avuke kuanzia miezi 6 na kuendelea. Kwenye mbuzi anatakana mwaka na kuendelea. Ng'ombe anatakana awe miaka 2 na kuendelea. Ngamia awe ni miaka 5 na kuendelea. Na anaweza kuchinja kwa hao. Achunge, asiwe ni mgonjwa, asiwe na ulemavu, asiwe na upofu, asiwe ni yule aliyo na kasoro zilizo wazi.
Sawa sawa.
Zikiwa wazi inakuwa haifai mnyama huyo kutumika, ima kwenye kichinjo cha udhuhia kwa maana Eid ile ya kuchinja, au hakika. Kama hana kasoro anafaa kuchinja muda wa kuwa na afya njema.
Sawa sawa.
Haya ndio masharti.
Sawa.
Ama rangi na nini, hayo hayapo.
Naam, shukran sana. Mmoja kutoka Mombasa alituma voice note, kwa hivyo siwezi kulisoma, lakini nitakwambia tu alisema nini. Alisema je, inajuzu kukadimisha zaka? Hakutaja kulingana na hali ya corona, kwa sababu hatujui hali itakuwa vipi. Huenda tukaambiwa tukae majumbani, ikawa huwezi kutoka ukasaidia na masala kama haya.
Je, mtu ambaye anawajibika kutoa zaka naye anaweza akaikadimisha ile ingawa wakati wake bado?
Wanawachuoni wanasema zakatul mali yajuzu takdimuha wala yajuzu taakhiru an waktiha. Inafaa kutanguliza kutoa zakatul mali kabla hata hujafika ule wakati wake, kwa sababu fihi i'anata lilmasakin wal fuqara. Kitendo chako cha kukiwahisha ndani yake kuna kuwasaidia maskini, unaiharakisha ile haki kwa wahusika. Ama kuchelewesha ikavuka ule wakati, hiyo ni haramu, ni taakhiru an wujub, ni kuakhirisha, ni kuchelewesha ulazima. Allah amekupa amri utoe zaka kwa wakati wake, lakini wewe ukavukisha ule wakati, hiyo haifai. Kuwahisha inajuzu na inafaa, lakini kuchelewesha ndio haifai. Ama zakatul fitri, zakatul fitri inatakana iache mpaka ufike wakati wake. Hatuwezi tukatoa mwanzoni mwa Ramadhani au kabla hata Ramadhani yenyewe haijafika, hiyo haifai mpaka itakapofika ima yaumu au nafsul yaum, siku ile moja kabla itakapozama jua au asubuhi kabla ya watu wakwenda wapi, kwenda katika musalla. Inatakikana.
Sawa sawa.
Naam.
Shukrani sana. Nadhani mpenzi mtazamaji ameweza kuelewa hilo. Maswali bado anaingia. Sheikh mmoja anasema haya ni maswali mawili yani ameuliza, je, inafaa kumwambia Mkristo na kutakia Pasaka njema ama kheri ya Pasaka? Na swali la pili, chakula cha Mkristo alichopika kwa ajili ya Pasaka hali ya kuwa amekualika au amekuletea chakula hicho, je, unaweza kukila?
Tukija katika upande wa tahaniyatul kufar ala ayadihim, kuwapongeza wasiokuwa Waislamu katika sikukuu zao, haifai kwa sababu tuhaniuhum ala usulihim allati tufariq au takhtalifu an usuli dinika, unawapongeza katika misingi ya dini yao ambao misingi hiyo inapishana na inapingana na misingi ya dini yako.
Ingawa imeisha. Naam.
Wao wanaamini kafa alikafufuka, wao wanaamini Mungu watatu, wao wanaamini mmoja. Misingi yao na ya kwao inapishana. Leo kafa, leo kafufuka. Sasa hayo yote ukiyafanya wewe kama Muislamu unapishana na akida yako. Hautakikani kufanya hiyo, bali hautakiwi kumpongeza. Akikupongeza wewe kwenye idi yako itikia, lakini hutakiwi kumpongeza kwenye idi yake kwa maneno fulani ambayo anayatumia, hongera sijui nini. Wewe hutakiwi kufanya hivyo kwa sababu ni kitendo ambacho kinapishana na misingi ya akida yako.
Tayib, na katika chakula.
Lakini chakula Allah tabaraka wa taala akakihalalisha chakula cha wale waliopewa kitabu. Kipindi gani? Chakula cha sikukuu au chakula cha kawaida au ni vyakula vyote? Ni jambo ambalo wanachuoni, chakula kisichokuwa cha sikukuu wanachuoni hawajakhtalifiana, lakini chakula cha sikukuu kunao ambao wanasema bado haifai, kwa sababu hichi chakula kimetengenezwa kwa munasaba wa kumkufuru Allah, kwa munasaba wa yale ambayo yanapishana na akida yetu. Kama amekuletea kula, lakini haifai kwa Muislamu kualikwa kwenda kwa asiyekuwa Muislamu kwenye sherehe zao, iwe umealikwa ukumbini, iwe ni uwanjani, iwe ni nyumbani, iwe ni hotelini, haifai kwa Muislamu kwenda kushiriki. Ama akakibeba yeye mwenyewe kwa hiari yake kakuletea, huwezi ukakumwaga hicho chakula. Bado tunayo aya ambayo inatuambia Allah ametuhalalishia vyakula vya Mayahudi na Manasara. Lakini kwenda kuongeza ule shamra shamra kwenye majumba yao, shamra shamra ukavaa na wao kama walivyovaa, ukaandaa mazingira kama walivyoandaa wao, kama ni zile taa wanazozitumia katika zile sikukuu, na wewe tayari umesha changanyikiwa, umefanya na mengineyo ambao wanayafanya kama hayo, ukaenda kushiriki, hiyo ni haramu, haifai.
Naam, sawa sawa. Shukrani sana. Nadhani mpenzi mtazamaji ameweza kulielewa kwa swali ambalo ameweza kuuliza. Mmoja hapa anasema, mimi naitwa Abu Kauthar toka Geita, naomba kuuliza maswali yafuatayo. Moja, talqin ni nini? Na je, inajuzu kumsomea talqin mayit? Na la pili, je, inajuzu kulipa madeni ya siku za Ramadhani baada ya Ramadhani nyingine kuisha?
Maswali matatu.
Naona ameuliza matatu.
Ukija nini maana ya talqini? Talqini ninayofahamu ni kumtamkisha yule anayefika katika sakratul maut, yuko kwenye ihtidhar, karibia na kufa, unamtamkisha la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Hii ipo na inafaa.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yule ambaye maneno yake ya mwisho itakuwa ni la ilaha illa Allah, mtu huyu ataingia peponi.
Dakhala aljanna.
Kwa Muislamu yeyote atakapoona mwenzake yuko katika mazingira ya kukata roho, anatakana amtamkisha haya maneno kwa taratibu, kwa sababu hatakiwi kumfanyia vurugu kipindi hicho, kwa sababu yuko katika mazingira magumu, na usimlazimishe mpaka atamke unavyotaka wewe, mpaka atakapowafikishwa na Allah kumtamkisha pale utakapomkumbusha, kwa sababu pale unamkumbusha, sio kwamba ndio unamtamkisha lazima atamke. Akitamka alhamdulillah, hajatamka Allah anawezekana, na sio kila ambaye hajatamka maneno haya eti yeye kafa kafiri, la, inawezekana akapewa taufiki akaweza kuyatamka au hakuweza kulingana na hali iliyomfika ya sakaratul maut. Kukata roho ni kitu kizito sana. Kwa hiyo ni jambo jema, anatakana umtamkishe la ilaha illa Allah kwa taratibu, pasina kumfanyia fujo. Maana wengine wanaweza kukutana nampiga na makofi, tamka ndugu yangu, tamka ndugu yangu, kwa kumsisitiza na kumkemea.
Tayib.
Sasa unamvuruga, hali alionayo sio hali ya kawaida. Ni sawa na wewe unafanyia operation alafu huku bado hujapigwa hata ganzi. Kwa hiyo umauti una uchungu wake na hali hiyo ni nzito, tunatakiwa tuwatamkishe, na hii ni talqini, inafaa, inajuzu.
Tayib.
Lakini kuna talqini ambayo inatumika kuwatamkisha wale ambao wako wapi? Makaburini. Tunavyofahamu, iliyokuja hadithi sahihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimaliza kuzika anawaambia wale masahaba zake, istaghfiru li akhikum fa innahu alana yusal, hebu mtakieni, isalu lahu tathbita, muombeeni umakinifu wa kuweza kujibu, kwani hivi sasa yuko katika kipindi cha nini? Cha kuulizwa. Alikuwa anawahamasisha Mtume sallallahu alaihi wasallam wale ambao wapo pale kwenye mazishi, baada ya kuzika, anawaambia muombeeni Allah amfanyie wepesi aweze kujibu yale maswali yanayoulizwa. Miongoni mwa maswali ambayo tunaulizwa na tutaulizwa, na Allah tujalie tuwe wenyewe kuyajibu, man rabbuka, ni nani Mola wako? Man nabiyuka, nani mtume wako? Madinuka, ni ipi dini yako? Na wanachuoni wanasema yapo asila kathira, yapo maswali mengi, lakini a'dhamuha, makubwa katika hayo ni kuulizwa nani Allah, nani mtume wako, nani ni ipi dini yako. Na hili jambo kila Muislamu ambaye ananisikia, ambaye atapata ujumbe huu, anatakana ajifunze mambo haya akiwa hai, kwa sababu huwezi ukawa Muislamu humjui Mungu wako, humjui Mola wako, huwezi ukawa Muislamu hujui dini yako, na huwezi ukawa Muislamu humjui nabii wako. Haya ni mambo ambayo ili dini yako itimie na iwe sawa, kama Muislamu anatakana uyafahamu na ujifunze katika uhai wako ili uweze kutekeleza nini Uislamu. La si tuende kufunzana wapi baada ya kufa, maana kule tunafunzana kitu ambacho hatujakisoma. Yuthabbitu Allahu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah atakumakinisha kuweza kuyatamka haya maneno kama huku duniani ulikuwa unafanyia kazi, ulikuwa unamjua Allah, unamtambua, kwa maana unamtambua bil adilla, kwa dalili za maandishi na hizi za maumbile.
Okay.
Maana namna ya kumjua Allah unamjua kwa dalili mbili, kuna za maandishi na dalili za nini? Za maumbile. Wa fi anfusikum afala tubsirun, hata katika nafsi zetu tunaweza tukajua kwamba hivi maumbile yetu yalivyo, yupo aliyotuumba katika milima, majabali, si bahari, zote hizo tunatuelimisha kuwepo Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tunatakiwa tumjue Allah kupitia dalili na tuijue dini yetu kupitia dalili, kama ambavyo tunatakiwa tumfahamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia dalili.
Na kuhusu Ramadhani sasa.
Na Ramadhani ameuliza
Je, inajuzu kulipa madeni ya siku za Ramadhani baada ya Ramadhani nyingine kuisha?
kwanza tunatakiwa tufahamu, je, kwa nini amechelewesha mpaka Ramadhani hii nyingine mpaka aje alipe baada ya Ramadhani kuisha? Kama amefanya uzembe, kwa mfano sasa hivi tuko katika Shaabani takriban 20, imeingia 21 kama sijakosea.
Ndio.
Kama amepata faragha kipindi hichi chote na alikuwa na deni la Ramadhani ya mwaka jana hajalipa kipindi hichi, na alikuwa na wasa, si mgonjwa, hana udhuru wowote wa kisheria, akapita mpaka Ramadhani ikaingia, bado ana deni, anakumbuka au anataka aje alilipe baada ya Ramadhani, anapata dhambi. Lakini kama alikuwa na udhuru wa kisheria, kile kilichomfanya afungue Ramadhani iliyopita bado kinaendelea, kwa mfano ni ugonjwa, maradhi yameendelea mpaka sasa hivi hajapata wasaa, Ramadhani hii nyingine imeingia, Allah ampe shifa. Akipata wasaa, akija kupona baada ya Ramadhani hii kuisha, anatakana alipe ile Ramadhani iliyopita na anaruhusa, hapati dhambi. Lakini kama alifanya uzembe atapata dhambi. Lakini wanachuoni wana kauli mbili. Je, akilipa lile deni aliyofanya uzembe kulilipa mwaka jana mpaka ikaingia Ramadhani nyingine, anataka kulipa baada ya Ramadhani hii ya pili, afanyeje? Je, alipe zile siku tu peke yake au alipe na fidia? Imamu Shafi, Imamu Malik wao na Imamu Ahmad bin Hanbali rahimahumullah, wao wanaona kwamba alipe funga, lakini atoe na kila siku ile aliyofungua alipe kibaba, kwa maana ni kilo 1.5 alipe, kwa sababu ni amefanya uzembe mtu huyu, alete na kafara. Lakini Abu Hanifa, na ndio kauli ya Sheikhul Islam bin Taymiyyah rahimahullah ta'ala na Sheikh Uthaymeen Allah warehemu, anasema kwamba Allah ameleta atuamrisha kulipa deni au kuleta kafara. Hajatuamrisha yote viwili, ima kulipa deni peke yake au kuleta kafara peke yake. Na Allah alivyosema katika Qur'ani kwamba faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatu min ayamin ukhra, atakayekuwa mgonjwa au yuko safarini alipe baada ya Ramadhani, hajaambatanisha na alete kafara. Kwa hiyo atakuja kulipa baada ya Ramadhani, na afahamu kwamba kama alifanya uzembe atapata dhambi, atubie kwa Allah tabaraka wa taala na alete msamaha kwa Allah na Allah atamsamehe.
Sawa sawa, shukran sana. Baada ya Ramadhani. Naam, shukran sana. Sawa, shukran Sheikh. Nadhani mpenzi mtazamaji umeweza kujibiwa swali hilo. Swali lingine ambalo limekuja sasa hivi, assalamu alaikum, nilifunga ndoa, baada ya muda binti akaonekana kuwa ana mimba kubwa na sasa amejifungua. Je, natakiwa kufunga ndoa upya? Na kama nitafunga ndoa nitatakiwa kutoa mahari mengine? Na ruhusa aliyoitoa walii wake inatosha au natakiwa atoe ruhusa tena?
Yani amefunga ndoa, baada ya siku mbili kaonekana ana mimba
Yani kama vile amemuoa akiwa na ujauzito, sasa amejifungua, atamuoa tena ama ni vipi?
akiwa na ujauzito. Wallahi Allahu aalam, lakini kwa kwanza kisheria haifai mwanaume kumuoa mwanamke mwenye mimba, hiyo ni haramu, haifai. Haifai kumuoa mwanamke mwenye ujauzito, hili la kwanza, kwa sababu tayari yuko kwenye tuseme ni arrahim mashghul, ile ufuko wa uzazi umeshughulishwa na kitu kingine.
Mwenye ujauzito ndio.
Kwa huyu mwanaume hatakiwi tena na yeye aweke cha kwake mle ndani. Kama ambavyo pia haifai kukutana naye kimwili, kwa sababu hii mimba sio ya kwako. Na pili, hata kama tujalie kwamba yeye alizini naye akiwa akaja kamuoa tena, bado ile ilikuwa ni haramu, sasa hivi ni nini? Anataka
Haifanyi halal.
ni halali. Hawezi kukusanya cha halali na cha haramu. Kwa kwanza hiyo ndoa haifai, kwa sababu imefungwa kipindi ambacho mwanamke hafai kuolewa.
Ndio.
Hamwache. Hamwache.
Sawa sawa.
Kwa sababu imekuja masala khilafia baina ya wanachuoni kuhusu mtu kumuoa mwanamke mjamzito au ni mjamzito, mimba sio yake.
Na
Wanachuoni wanasema kwamba huyu mwanamke ima ni mimba ya mtu, kwa maana aliolewa na mume mwingine ameachwa, kipindi hichi hafai kuolewa kwa sababu bado haijaisha eda yake.
Ndio. Yuko kwenye eda, ndio.
Hili ni la kwanza. Sasa tujalie amemoa, ilikuwa ni mke wa mtu, hiyo ndoa ni batili kwa sababu kaoa mke wa mtu, kwa sababu bado yuko kwenye nini? Kwenye eda. Haya, tujalie huu mchezo mchafu ambao jamii imeharibika na imekuwa ipo katika kipindi ambacho watu hamuofu Allah, hawamchi Allah, wanafanya maasi bila ya kujali. Mwanamke kapewa mimba na mtu mwingine, bado hii mimba sio ya kwake. Alafu pili, ule ufuko wake wa uzazi umeshughulishwa na mimba ambayo sio ya kwake, haifai kumwoa kipindi hichi.
Kwa hivyo huyu ambaye amemuoa kisha akampata ujauzito kisha akazaa, itamlazimu amuoe tena ikiwa iwapo anataka kumuoa bado.
Si amemoa huyu ni mjamzito, hatakiwi kumwoa kipindi hicho, hiyo ndoa ni batili kipindi hicho.
Kwa hivyo Aha.
Hamwache kwanza mpaka ajifungue, alafu atakuja kufunga ndoa nyingine. Kama alitoa mahari itabaki kuwa ni ile ile ya mwanzo, ndoa itakuwa ni nyingine.
Safi kabisa. Sawa, shukrani sana. Sheikh mwingine anasema assalamu alaikum warahmatullah. Umebadili jina kwa sababu ya harakati za elimu. Je, siku ya mwisho, siku ya kiyama, utatambulika kwa jina gani? Na wakati wa kusomewa tarakaini, nadhani anasema talkini, inahitajika kutumika jina gani?
Talqin. Subhanallah malikul quddus. Si hilo hilo unalotumia wewe, unalojulikana nalo.
Lile lile ndo utakalojulikana.
Inajulikana hilo hilo, hakuna kitakachofichikana.
Okay, naam. Kwa mmoja hapa anasema, nadhani tutafunga na swali hili. Je, hakika huyu anaitwa jina, anasema anaitwa Seif. Nauliza, ukipata dharura inafaa kujumlisha swala kwa wakati mmoja?
Ukipata dharura ipi labda?
Amesema tu ukipata dharura, kusema dharura gani?
Labda tulichanganue swali lake kwa kutolea mifano. Kama itakuwa ndo hivyo, itakuwa ndo tumemjibu.
Huenda ikawa umeshikika kazini pia shekhe, pia ikawa ni dharura.
Ewa. La, la, la. Kwa mfano tujalie mtu msafiri, ni dharura hizo, amesafiri, yuko safarini.
Naam.
Allah amempa ruhusa msafiri mambo mawili, kampa kupunguza swala na kampa
Kutokufunga
kuchanganya hizo swala, kupunguza na kuzichanganya.
na kuchanganya swala, la kuchanganya.
Na za kuchanganya zinajulikana, dhuhuri ma alasiri, maghribi ma alisha, ama subuh munfaridan, adhuhuri na alasiri, maghribi na isha.
Unaweza.
Hizi ndio zinakusanya. Sija kafanya maghribi kachanganya na alasiri, adhuhuri na alfajiri. Kuna baadhi ya watu wakuta kwa sababu anasikia kuna kitu kuchanganya ukiwa msafiri, anajua mimi natoka hapa Dar es Salaam mpaka hadi Singida au mpaka hadi Kigoma mathalan. Kwa kuwa safari hii inachukua masaa takriban 12, mimi naanza asubuhi na adhuhuri, anazichanganya zote kabla hajaondoka. Hii ni makosa, haifai. Kinachotakikana achanganye zile zinazochanganywa na hii aitenge ile iliyojitenga. Asubuhi aiswali peke yake, adhuhuri na alasiri anaweza kuswali jamu taqdim au jamu taakhir kwa kuzitanguliza, kwa maana alasiri anaileta adhuhuri au adhuhuri anaipeleka alasiri, magharibi anaweza kuipeleka kwenye wakati wa isha na isha anaweza kuileta katika wakati wa magharibi.
Okay.
Sasa kama ana udhuru huu wa safari anaweza kuzichanganya. Na kuna jambo ambalo wanachuoni wanalisema kwa mgonjwa ambao maradhi yake yako maratan yu'ma alaihi wa maratan la yafiq saat, anaweza akazimia, mfano hajitambui wakati mrefu, mwingine anapata ufahamu, au yule ambao yuko katika hali ambayo anageuzwa akitaka kufanya kila anachokifanya anafanyiwa, anachokihitaji anafanyiwa, haja mpaka hadi atengewe sehemu, hajiwezi kuchukua udhu isipokuwa aoshewe mikono. Huyu pia anaweza akachanganya swala zake lakini sio kwa kupunguza.
Okay.
Maana ruhusa ya kupunguza ni kwa msafiri peke yake.
Peke yake.
Ama kuchanganya, anaweza kuchanganya huyu msafiri na huyu mgonjwa na yule ambaye mvua imenyesha mfano. Kunazo sababu za kuchanganya swala?
Ukiwa kwenye kazi, uko kwenye mkutano Sheikh.
La, si katika sababu za kuchanganya swala. Zile zilizokuja kwa taratibu za sheria, kwa mfano mvua imenyesha, kuna matope unakopita, kuna mafuriko mfano, mpaka uvuke uenda kwenye msikitini, uwezi, mvua imekuzuia, vitu kama hivyo unaweza kuchanganya swala.
Okay.
Lakini si kwa sababu wewe uko kwenye kibarua, unafanya kazi, huwezi ukatoka hiyo. Lakini kuna kitu ambacho kuna baadhi ya fatawa ambazo ni muasira, wanachuoni wanasema kuna dokta mfano yuko kwenye chumba cha theater, anamfanyia mgonjwa operation ambayo labda inaweza kachukua masaa mengi, takriban ikapita saa 2.
Ndio.
Je, hapa afanyeje? Kuna fatawa ambazo ni muasira, sipendi sana kuzitaja, lakini kama yuko kwenye hali kama hiyo, kwa sababu hii hali haitakiwi kumwacha huyu mgonjwa yuko katika mazingira haya, inaweza kahatarisha maisha yake, huyu ndiye anaweza kuruhusiwa kuchanganya, lakini si kazi zetu hizi za kawaida.
Okay, sawa sawa. Shukran sana.
Naam.
Maswali ni mengi, basi tujibu mwingine hapa anasema swali langu hili nadhani umelijibu Sheikh. Ni ipi hukumu ya mwanamke aliyediriki Ramadhani ya kwanza kisha akajifungua? Je, anapasa kulipa au kulisha maskini?
La. Allahumma labda ziwe Ramadhani nyingi sana. Manake kuna mwingine mwaka huu ni mjamzito, baada ya Ramadhani ananyonyesha, Mata mwingine mjamzito, baada ya Ramadhani nyingine ananyonyesha. Kwa hiyo yeye inawezekana ikafika 5 yeye alikuwa katika shughuli hiyo.
Zinakuwa nyingi.
Na Allah mbariki mtu kwa namna hii, kwa sababu anasaidia umma wa Mtume kuongezeka kwa kheri.
Ndio.
Wanachuoni wanasema Ramadhani zikiwa nyingi kwa mtu kwa dharura ya kisheria kama hivi, kwa sababu ujauzito ni dharura ya kisheria na kunyonyesha ni dharura ya kisheria.
Ni dharura ya kisheria, ndio. Tayeb.
Huyu mwanamama zimefika takriban Ramadhani 5 hapa. Tukihesabu 30 mara 5 unapata ngapi? 150, sio?
150.
150 kumpa mtu afunge ni nzito. Wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Kwa wale ambao inakuwa ni nzito sana funga kwa wao kufunga, basi atatoa fidia kuwalisha maskini. Lakini isiwe Ramadhani moja kama huyo aliyotaja. Ramadhani moja ufunge, ufungue, nyingine ufunge. Kwa maana utakapofungua Ramadhani ya mwaka huu, kutujalia ya mwaka uliopita bado unanyonyesha, hii imeingia, umepata nguvu, funga deni la mwaka jana, kisha hii lifunge na uweze kuondokana na hilo deni.
Okay, sawa sawa. Sawa sawa. Mmoja anauliza hapa leo mwezi ngapi?
Naam. Sina kumbukumbu vizuri, kama si 20, 21 ishaingia.
21 tayari imeingia, na pia tunaonesha siku ngapi zimebakia hadi Ramadhani.
Ishaingia.
Nadhani hapo zitakuwa zimebaki 9.
Zimebaki 9 kama ni mwezi 30 na imebaki 8 kama mwezi.
Allah atuafikishie tufike Ramadhani.
Na Allah turuzuku kuifunga Ramadhani kwa siha na kwa afya, na tuepushe na haya maradhi. Kikubwa Allah tuondoshee haya maradhi kwa haraka na tukinge na haya maradhi, tuweze kuswali tarawehe kwa amani, sababu imekuwa msikitini sasa hivi ni ngumu kwenda msikitini, kwa sababu ikiwa waziri wa afya ashatutamkia bwana, tumeshaanza kuambukizana sisi kwa sisi, pale unakosujudu ndio mwenzio atakaposujudu.
Amin ya Rabb. Kabisa kabisa kweli.
Pua tunaambiwa ndio sehemu ambako inawezekana ikawa na hatari, mikono ndio pale pale. Kwa hiyo kikubwa tukithirishe kumcha Allah tabaraka wa taala, na kwa kumcha Allah, Allah atatuondoshea huu mtihani.
Sawa sawa, shukran sana. Biidhnillah inshallah. Shukran sana.
Jazakumullah khair.
Mpenzi mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi chetu, na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Message zimekuja nyingi sana. Kuna wale ambao hatukuweza kujibu maswali yao, basi tutawajibu Jumatatu ijayo, kwa sababu message zimekuja nyingi sana na bado na muda hakuna. Kwa hivyo tutawajibu Jumatatu ijayo biidhnillah inshallah. Niwashukuru wale wote ambao wameweza kufuatilizia kipindi hiki wakatuma maswali yao, na wale ambao wameweza kufaidika kwa kusikiliza kipindi hiki, wote ambao walitufuatilizia hata kupitia Facebook, Allah ajaze kheri na wajalie nyote ni wenye kufaidika katika yale ambayo ameweza kuulizwa. Pia nimshukuru Sheikh wetu Sheikh Hamza kwa kuwa nasi, kwa kunufaisha umma, Allah kujaze kheri. Pia mpenzi mtazamaji, nakumbushia ya kwamba usiache kuchangia Africa TV kwa sababu tayari hichi ni chombo cha Kiislamu. Unapochangia Africa TV kumbuka kwamba unanufaisha umma kwa ujumla. Kwa hivyo usiache kuchangia Africa TV. Tukutane Jumatatu ijayo muda kama hii kuanzia saa 3 hadi saa 4. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa sababu dini yetu ya Kiislamu pamoja na maadili yetu yanaendana na wakati na inatupelekea kufanya maamuzi pamoja na kumtegemea Allah. Tunawaletea jinsi ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona kwa idhni ya Allah. Daima osha ama nawa mikono yako na uso wako kila wakati unapopata nafasi. Jaribu kuepuka sehemu zenye msongamano mara kwa mara. Jiepushe kushikashika vitu ambavyo vinashikwa na watu wengine kila mara. Weka nafasi ya kutosha baina yako na wale unaozungumza nao ana kwa ana. Kabla ya yote haya, usisahau kusoma na kuzielewa aya na hadithi katika dua alizokuwa akizisoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
الله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.
أعوذ بالله وقدرته من شر ما ذرأ وبرأ. اللهم إنا نعوذ بك من الجذام وسيء الأسقام. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu.
Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi.